Wapendwa, tusimame kwa jina la Yesu.
I beseech you, brethren, to stand up in the name of Jesus.
Dhambi ya kujitetea, utakuta mtu huyu hata hawezi kutengeneza mambo ya nyumba yake.
Do not defend yourself. You find this person cannot even amend the affairs of his own house.
Ni dada na ndugu asiyetengeneza, maana yeye anajiona ni mwenye haki.
He's a brother who does not amend because he sees himself to be righteous.
Utamkuta mtu hata hajui mashauri, hajui kuungama, maana ni mtu wa kujiona ana haki.
You find somebody does not know anything about counseling. He does not know anything about confession. But he wants always to be seen to be righteous.
Mtu wa kujiona ana haki, dhambi zake zimefunikwa.
A person who sees himself to be righteous and his sins are all covered.
Atakumbushwa afanye nini?
How will you be reminded?
Na yeye ni mwenye haki, anajiona ni mwenye haki, lakini mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu, yeye ndiye anatafuta kuhesabiwa
And you are already righteous. You are seeing yourself to be righteous. But then a humble person, a person who is humble, he is the person who seeks to be counted to be righteous person.
kuwa ni mwenye haki. Yeye ni mnyenyekevu, anamlilia Mungu, anamwendea Mungu, anasikitikia maisha yake kwa sababu anataka kumuona Mungu.
He's a humble man. He's crying to God. He goes to God. And he's sad about his own life because he wants to see God.
Lakini mtu wa kujitetea ni ndugu na dada ambaye hana roho ya unyenyekevu.
But a person defending himself, a brother or sister who has no spirit of humbling, he has no humbling spirit.
Hili hana roho ya unyenyekevu. Amen. Na wasi kwa jina la Yesu tufunge macho.
Amen. I beseech in the name of Jesus, let us all close our eyes.
Ndugu yangu upendwaye na Bwana Yesu, Mungu ndiye akujuae, hakuna mwanadamu akujuae.
My brother who is loved by Jesus Christ, it is God who knows you. There is no human being who knows you.
Mzazi wako hakujui, mama na baba hawakujui, mkeo mumeo hakujui.
Your parents not know you. Your mother or father not know you. Your husband, your wife does not know you.
Mungu ndiye anayekujua.
It is God who knows you.
Mungu anakujua kushinda wewe mwenyewe.
God knows you more than you know yourself.
Kwa nini wataka uonekane una haki na huna haki?
Then why do you want to be seen to be righteous?
Kwa nini wapenda uonekane una haki na huna haki?
Why do you want to be seen to be righteous when you're not righteous?
Wajifurahisha uwe mwenye haki na wewe si mwenye haki.
You are pretending to be righteous when you're not righteous.
Mfarisayo alitoka pale amehesabiwa dhambi, maana yeye alitaka kujiokoa mwenyewe.
The Pharisee went out of that place having been counted a sinner because he wanted to defend himself. And he said, I'm fasting.
Anasema mimi nafunga, mimi si mzinifu, mimi si kama mtoza ushuru.
I'm not an adulterer. I'm not like this tax collector.
Ndugu ambaye si mnyenyekevu, hakuwa mnyenyekevu.
A person who is not humbling. A person who was not humble.
Mwambie Mungu akusamehe dhambi ya kujitetea, ambayo ni dhambi ambayo mtu hana unyenyekevu, ni roho isiyo ya unyenyekevu.
Pray to God to forgive you the sin of defending yourself. It is a sin that makes you not to be humble. It is a spirit of not humbling that God to remove from you, the spirit of defending yourself, that he may give you a humbling spirit that will make you to see God, that will give you to know yourself to be a sinner.
Mungu akuondolee dhambi ya kujitetea, akuumbie roho ya unyenyekevu ambaye itakupa kumtafuta Mungu, itakupa kujua wewe ni mwenye dhambi, na hapo ndipo utakuwa na hatua ya kumpendeza Mungu.
And that is the time you take a step that will please God.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante Mwokozi mwema kwa huruma zako na upendo wako, maana Mungu wewe ndiye watujua, wewe Bwana watuelewa. Ona Bwana vile tulivyo, tunavyoishi, tunavyoenenda. Bwana Yesu havikupendezi. Samehe Bwana kila mmoja, maana Bwana anaishi kwa kujitetea. Bwana ana roho ya ufarisayo ndiyo inayotawala nafsi yake. Bwana samehe watu wako ambao Bwana amesikiliza, wana roho ya ufarisayo, roho ya kujihesabia, ya kuonekana na haki, roho ya kutaka aonekana na haki. Na haki Bwana yatoka kwako wewe, ndio unahesabia mwanadamu haki, si ya kuonekana. Samehe watu wako, uwaponye roho ya ufarisayo, uwajalie Bwana kutoka katika hii kujitetea, ili Bwana wawe wanyenyekevu, Mungu pate kuwaokoa na yote ambayo shetani amewaongoza kuyatenda, kuyafuata, ambayo si mapenzi yako. Roho ya kujitetea ambayo Bwana ni Farisayo, Bwana uwaponye, uwajalie unyenyekevu uliokuwa ndani ya yule mtoza ushuru. Asante Mungu wa huruma, maana utajalia kila mmoja kwa kinywa chake kukutafuta na kunena ya kutubu. Bwana umsamehe roho ya ufarisayo ambaye ni ya kujitetea, umuumbie roho ya unyenyekevu. Wapendwa, kwa jina la Yesu tumwendee Mungu, tumuombe Mungu atusamehe roho ya kujitetea ufarisayo, atujalie roho ya mtoza ushuru ambayo ni ya unyenyekevu.
Brethren, in the name of Jesus, let us all go to God and pray to God to forgive you of defending your spirit from the Pharisee and give you the spirit of a tax collector, which is a humbling spirit.
Tuombe wapendwa, kwa jina la Yesu.
Let us pray in the name of Jesus.
Asante Mwokozi Baba, ninakutukuza kwa rehema zako kuu Bwana, maana ni rehema zako na upendo wako mkuu ambao Bwana umetujua vile tunavyoishi mbele zako. Mwokozi Yesu, samehe Bwana watu wako. Bwana unawajua, Bwana unawaelewa, Bwana unawafahamu. Bwana Yesu, Samehe watu wako wana roho ya ufarisayo ya kujitetea ili aonekane yeye ana haki na hana haki. Mungu wa mama mwanzilishi, samehe ndugu yule, samehe dada yule, samehe kanisa lako Bwana, unalipenda Yesu, unalipenda, ukalijalie Bwana Yesu roho ya unyenyekevu iliyokuwa ndani ya Farisayo, roho ya unyenyekevu iliyokuwa ndani ya Farisayo ya mtoza ushuru, roho ya unyenyekevu iliyokuwa ndani ya mtoza ushuru, roho ya unyenyekevu ya mtoza ushuru, roho ya unyenyekevu ya mtoza ushuru. Bwana, umba roho hiyo kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa watu wako ambao Mwokozi wanakulilia, wanakuita, wanakusihi, wanasamehe. Yesu, samehe roho mbaya ya ufarisayo, roho chafu ya ufarisayo. Samehe Mwokozi, samehe Mungu wa mbinguni, samehe Mungu wa mwanzilishi, samehe Bwana, uokoe watu wako, samehe Bwana, uponye watu wako, samehe Bwana, utetee watu wako, maana wewe Mungu unawajua, maana wewe Mungu unawapenda, maana wewe Mungu umehusika na maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu samehe, Mwokozi samehe, okoa watu wako, ponya watu wako, jalia watu wako kukupenda wewe Mungu katika yote. Asante Baba, nashukuru kwa sababu umenena na kila mmoja Bwana, ukinena naye, ukizungumza naye, maana unamjua, maana unamuelewa, maana unamfahamu. Asante kwa msamaha, asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa kugeuza mioyo ya watu wako inyenyekee kwako, ikupendeze wewe. Bwana asante, Mungu mkuu asante. Unaweza Mungu wa missionary, unaweza Bwana, unaweza kuokoa, kusamehe, unaweza Mwokozi kuponya, kugeuza, waweza Bwana Yesu. Samehe watu wako wanaishi na roho chafu, roho ya ufarisayo, roho ya ufarisayo, roho ya ufarisayo. Ponya Bwana kila mmoja, okoa Yesu kila mmoja na roho hii ya ufarisayo ambayo ni ya kujitetea. Yesu, ponya Bwana, ponya Mwokozi, samehe Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya watu wako roho ya ufarisayo, ili kwamba Mungu ukapate kutukuzwa. Asante Mungu wa mwanzilishi, na tukuza jina lako kwa kuwa Yesu wewe mkuu tena wa ajabu. Mwokozi asante, Bwana Yesu asante, Takatifu asante, Mungu Baba asante kwa kuponya Bwana, kwa kuokoa. Oh Bwana asante, Mwokozi asante, Takatifu asante, Mungu Baba asante. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Amen.
Amen.
Haya ndiyo Mungu aliyetuitia
This is why God has called us
ndani ya missionary, mtu wa Mungu.
inside missionary, the man of God.
Siri hii alipewa yeye.
He's the one who was given this secret.
Mwanadamu anateseka na dhambi.
The human beings suffer because of sin.
Unapojifanya wewe si mwenye dhambi,
When you pretend that you're not a sinner,
unapingana na injili hii ya missionary.
you are in contradiction with the gospel of missionary.
Lakini ukiwa na roho ya unyenyekevu kama mtoza ushuru,
But if you have the humbling spirit like this tax collector,
utakuwa pamoja na injili ya missionary.
you will be together with the gospel of